Kuna issue mob sana zimetokea na maGen Z wamelaumiwa sana kwa kubonga sana bila kuwa na information. I don't know how true this is, but lately watu wamekuwa wakishout "Ruto must go", but sielewi kabisa kwa sababu tupatii reason why Ruto must go. I think ni high time we articulate issues. Kama ni Ruto must go, he must go for specific ama certain reasons. Hii mambo ya kushout tu must go imekuwa ni slogan hadi msee haelewi kwa nini anaambiwa must go. Mimi nimekuwa na issues na especially affordable housing. Ya affordable housing wana wasee wanaipinga sana. But mimi on my side, hii affordable housing imekuwa ni project ingine fiti sana. If I were to vote for Ruto, I think hiyo ndio itakuwa one of the reasons why nitapigia Ruto kura. If I were to vote for him, that would be one of the reasons why I'd vote for him. History ya affordable housing, nasikia wasee wanapiga nao siasa ati oh, manyumba zilijengwa na wale walienda kupewa key pale ni PR tu, ati hazikuwa, ati hakuna actual owners wa hizo mahao, ati mara hizo mahao ni za matajiri. Buda cheki, tuache kupiga hii siasa ya ufala, eh? Tuende down to facts. Hii mambo ya social housing imekuwa hapa for very long time. Social housing imekuwa hapa, Uhunye alikuwa hapa, alizijenga, lakini swali ni Uhunye alijenga hizi mahao wapi? Alijenga hizi mahao Pango, sijui place gani? Yaani place za mababi, place za matajiri. Unajengeaje mahustler affordable housing kwa matajiri bana, eh? Hata kama nyumba ni sare, utaenda kustay pale. Ukitoka nje kununua nyanya moja ni chwani, ama nyanya moja ni so, ama mboga unapata ni so mbili. Ona hiyo project from the word go kulikuwa na misplaced priorities. Na mi nashukuru sana this current regime. Wamejenga affordable housing na wana prioritize hizi maesto kama zetu hizi mageto. Wanaweka hizo project hizi mtaani. Na hizi mtaani wakiweka hizo project, definitely beneficiaries watakuwa ni sisi wale tunakaa kwa hizi mtaa. Hakuna venye msee atatokea place ingine, tajiri atatokea place ingine, akuje aishi huku ghetto, they cannot survive. So hii mambo ya kujenga affordable housing places kama Mukuru na hapa za Bangu pia zinafaa zianze. I think that's a very big plus kwa hii regime kwa sababu imekuwa ni initiative ingine moja safi sana za kuinua wasee. Alafu kitu ingine pia, malandlord wamekuwa wakituibia, majamaa wamekuwa wakituibia. Nyumba inajengwa size ya choo, lakini jamaa anakuitisha doka do mob sana. Ndio stay kwa one bedroom hii area nakaa lazima ifike tenga 10 kuendelea. It has to be between 10,000 to 13,000. But gava inasema tunajenga hao, hata kama wasio nakatwa do, tunajenga hao. Na hizo hao mtazigate na mtazigate kwa price za chini. Imagine one bedroom bana. Bob ngapi? Bob 5. Uko one bedroom na bob ngapi? Bob 5. Ati bed sita ati 3500. I think pia imekuwa ni move ingine smart sana kwa gava kuregulate au rogue landlord. Au landlord wamekuwa so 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 rogue because mtu anajenga tu hao, anaweka bei venye anajisikia, atake kuelewa hiyo area na kaaje. So I think wase wanafaa kushukuru sana kwa sababu hizi mahouse ikijengwa hii mtaa yetu, hizi mahouse ikijengwa hii mtaa yetu na kushow itasaidia sana kuregulate rent ya area. Alafu hizo units ziko mob sana, zinaweza accommodate wasee, utapata hizi manyumba mingi zimebaki empty. So itabidi hao malandlord wengine pia wamecheza na hiyo rate ya gava, unaona? Kama gava anapeana one bedroom na 5K, itabidi hao malandlord wengine pia hii mambo kusema 10K, 12K, itabidi wapunguze hiyo do. So itakuwa ni win-win. Na naona msee anasimama mbele ya media anapinga kitu kama hiyo. I think kuna shida mahali. Sometimes vichwa zetu haziko poa. Eh? So maGen Z, last time niliona kuna dem mwingine alihanda sana huu CS wa finance. Alihanda sana Mbadi na maswali. Lakini kitu kilitokea pale ni huyu alikuwa anahanda sana Mbadi na hakuwa na information. So before tubonge sana, before to make decision, kama ni mambo na finance bill, sima jamaa tuchopie finance bill kwanza, tuirevise, alafu tuelewe, alafu to make decision. Ama itakuwaje? Kuliko kushout tu must go one term ama two term na tuna reason. Kama ni two term ni two term na sababu. Kama ni one term ni one term na sababu.
Bana, must go, must go. Furaha yetu ni aondoke hapa kwe one term juu amekuwa na kiburi. The first year akiwa kwa government, huo mjamaa ametupeleka siaka ingine mi sijaiona. Kwanza sahii mayouth hawana job. Hebu niambie, out of 10 mayouth wangapi wako job wameandikwa na serikali?
Niambie tu 1 out of 10. Ama tuko hapa wewe, serikali gani amekuandika kazi? Nijibu.
Kazi bana.
Sasa serikali yetu ni ukufe familia yako ibomoke.
Wakuue.
Familia sasa ni slogan kufa familia yenu iomoke.
Kufa upewe milioni 2.
Na though serikali haiwezi tupatia si wote job, but unajua kuna opportunities tu ndogo ndogo serikali inaweza tupatia kama tenders, lakini vitu kama tender hizo si mavijana wako na maidia hapa. Mtu anaweza kuwa garbage collector, hizo bado zinapelekea watu wako na do. Ha? Wanasiasa bado wako na mtu tenda kama ya garbage collecting bwana, bado unapatiaje mtu wa siasa? Ha? Kuna vitu zingine hazi make sense hata kidogo. Ha, mi hizo hapana, must go, must go.
Msema must go, must go. Must go ni constant. Ah, na kuna wale wa KBB.